Taarifa ya Vipers kutoka pale nchini Uganda ambayo iliweza kuthibitisha taarifa rasmi kuweza kuachana na kocha wake mkuu ambaye ni Roberto Oliveira Elias ambaye ni maarufu kwa jina la Robertinho, ambapo rasmi hivi sasa ameweza kuachana na klabu hiyo na mambo yako hivyo, na taarifa rasmi iliweza kutolewa siku ya jana. Sasa huyu ni miongoni mwa makocha wengi ambao wamekuwa wakihusishwa na klabu ya soka ya Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya mkataba wake kumalizika sasa ama kuvunjwa rasmi kwa siku ya jana kuweza kutangazwa na Vipers, klabu yake ambayo alikuwa akiifundisha. Taarifa zimeendelea kurise kuhusiana na yeye kuelekea Simba. Hizi ni taarifa za muda mrefu sana ambazo alikuwa akihusishwa nazo kocha huyu ambaye alikuwa akifundisha klabu ya soka ya Vipers kwamba angetua kwenda kuziba nafasi ya kocha ambaye aliondoka pale Msimbazi. Tunafahamu kwamba kocha Mgunda anakaimu ile nafasi, kwa hivyo Robertinho anatajwa kwamba atakwenda kuziba pengo la kocha ambaye aliondoka, na kocha Mgunda inatajwa kwamba atakwenda kuwa kocha msaidizi na vitu kama hivyo, na inatajwa kwamba dili ambalo linasubiriwa kwa hamu sana ni yeye hivi sasa kuungana na mchezaji wake wa zamani Lobi Manzoki ambaye ni mchezaji ambaye alikuwa akihusishwa ama anahusishwa mpaka hivi sasa na Simba kwa muda mrefu sana. Kwa hivyo mambo yako hivyo, kocha wa Vipers ya Uganda bana Oliveira Robertinho ni rasmi ameacha kazi kwenye klabu hiyo na huenda asilimia kubwa akajiunga na Simba Sports Club kuwa kocha wao mpya. Oliveira anatajwa kusaini mkataba miaka 3 pale Unyamani baada ya timu hiyo kuwa kwenye msako wa muda mrefu wa kocha mpya. Mambo yako hivyo, na Lobi Manzoki bana anatajwa kwamba atakwenda kuungana na kocha huyu wake wa zamani. Yes, ipo hivyo.